Mimi.
Umeshtuka? Usishangae. Tumekaa hapa tukao ngoja mwenyewe tumeona tusikuamshe usingizini. Kilichotuleta sisi hapa watu wote hapa ni tabia ya mwanako. Kwa sababu kila siku huwa tunakuambia, kila siku huwa tunakueleza mwanao ni kitu gani anakifanya, lakini unakaa unamtetea. Tumejaribu kupita hata kwenye viongozi, kwenye serikali, lakini bado inaonekana mtoto wako anamtetea. Sasa sisi hiyo hali hatuitaki, hiyo hali imetushinda. Tunamtaka mtoto wako Lichi. Ni wakati anafanya unyama, lakini anaonekana na haki. Hii hali sisi hatuwezi kuifumbia macho. Kuanzia saa hizi hivi tunamtaka mtoto wako. Pengo, hebu Cobra.
Mama, najua hujui kilichomkuta huyu binti, ila chanzo ni mtoto wako.
Leo kuna kitu nataka nikwambie kuhusu kaka yako Lichi. Ana matatizo. Naomba uwe naye makini sana, hasa uonapo dalili hizi: mungurumo au radi. Inatakiwa uwe naye jirani, kwani ukichelewa kufanya hivyo kuna matatizo makubwa ambayo anaweza akayafanya. Anaweza hata kuua kabisa. Kwa hiyo unapohisi dalili, unamtafuta popote alipo, utakapomkuta na kumpulizia sikioni. Ukimpulizia atapata nafuu, tatizo lake litaisha. Umenisikia mwanangu?
Lichi, mvua itakuwa inataka kuja, tuondoke. Lichi, tuondoke. Lichi, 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 umepitwa na nini? Lichi, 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 nini? Lichi, Lichi, Lichi.
Ashikwa vizuri huyo, ashikwe. Ashikwe vizuri. Ashikwe vizuri huyo.
Jamani, wale pale wanakuja.
Mungu aliyejaa neema na uzima, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, ninaomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Naomba unisamehe.
Angalia mtoto anapopambana. Wakina mama, mwangalie mtoto. Mwangalie mtoto huyu. Mwangalie huyu mtoto, hata roho haiumi kina basi. Ila kuna majitu mizima mingine yani inatafuta hisia, angalia mtoto anavyolia.
Enjoy.
Naenda kumkaba mtoto hapa. Sasa